Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewaonya wabunge wanne wa CHADEMA waliokiuka masharti ya dhamana kwa kutofika mahakamani bila taarifa. Onyo hilo limetolewa mapema jana na Hakimu Mkazi Mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba baada ya kusikiliza utetezi wao na kubaini kuwa haujitoshelezi, lakini hautowafutia dhamana kwa kuwa itakuwa hatua kali. Novemba 15, 2019 mahakama hiyo iliamuru wabunge hao Mchungaji Peter Msigwa wa Iringa mjini, John Heche wa Tarime vijijini, Halima Mdee wa Kawe na Esther Bulaya wa Bunda kukamatwa baada ya siku hiyo kukiuka masharti ya dhamana kwa kutofika mahakamani kusikiliza kesi ya uchochezi inayowakabili. Mbali na kutoa amri hiyo, mahakama hiyo pia ilitoa hati ya wito kwa wadhamini wao kujieleza kwa nini hawakuwapeleka washtakiwa mahakamani. Wabunge hao walianza kujisalimisha kuanzia Jumamosi iliyopita na mahakama hiyo ilipanga kutoa uamuzi kuhusu kukiuka kwao dhamana. Wabunge hao pamoja na wenzao watano akiwemo mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe wanakabiliwa na mashtaka 13 likiwamo la kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji jinai kati ya Februari 1 na 16, 2018 jijini Dar es Salaam. Akitoa uamuzi huo, Hakimu Simba amesema maelezo yaliyotolewa na washtakiwa hao pamoja na wadhamini wao hayajitoshelezi, lakini kuwafutia dhamana ni hatua kali. Amesema washtakiwa hao kujisalimisha polisi walikuwa wakiogopa kitakachowapata. Ijumaa iliyopita, Mbowe, katibu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, naibu makatibu wakuu Salum Mwalimu Zanzibar na John Mnyika Bara na Esther Matiko Tarime mjini ndio waliofika mahakamani kusikiliza kesi hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.